Sisi tuna mtu anaitwa Haja the Credible, nadhani unamfahamu, umekuwa mnawasiliana kwa namna moja kwa appreciate kazi yake, anafanya kipindi kinaitwa Flavor kiko Bongo FM, na tunaomba tukualike ufike kwenye kipindi cha Flavor ambacho ni kipindi mahususi kwa ajili ya burudani na mziki, ufanye interview na watu wa Flavor. Ninatamani kusikia kutoka kwako, kama unaweza ukakubali, tutashukuru, na ni hilo tu.
Sasa muda wowote ambao kwenu itawapendeza kwa sawa, mtanalika na nitafika.
Sisi tupo tayari hata kwa kesho.
Sasa hapo inabidi niuze ratiba saa timu pia.
Ehe.
Lakini muda wote ambao mko tayari tuwasiliana na management, haina shida.
Okay.
Na unapozungumzia mi ni mmiliki wa vyombo vya habari. Kwa hiyo naelewa umuhimu wa vitu kama hivyo na I'm more than willing kusupport. Na wana support sana. TBC unakizungumza, unazungumzia chombo cha taifa. Na taifa ni sisi. Na kikubwa tunawashukuru sana kwa sababu mmekuwa mkiunga mkono sana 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 kuanzia hata mambo ya kwanza muziki, biashara na mambo mbalimbali. Kwa hiyo jambo lenu na jambo letu, napohitajika muda wote, management yangu nzuri uliomtaja anajua management Haja anajua management.
Ndio.
Watazungumza tu muda wote, yani haina shida.
Kuna watu kama akina Dijaro nimekuona una appreciate, amekupa support kubwa ulikopita.
Baba mzazi sana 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 Dijaro yani.
Sijui kama hilo lina ukweli.
Aya, Dijaro yani Dijaro ni da, ya, ni kakaangu kabisa. Yani Dijaro ni miongoni mwa watu ambao wamenishika kipindi ambacho pengine sistahili kushikwa.
Sawa.
Na
Najua ndio una majukumu mengi, lakini tafadhali usiondoke bure, tuna kazawadi kidogo. Shukrani sana. Karibu sana TBC.
hongereni sana. Hongereni sana.
Tunafurahi kukuona.